Ama dawa hii manunguniko ni aghlabu sana. Tulitengeneza dawa inaitwa Dhuful Jinsia Lirrijal. Ilianza na mchanganyiko wa vitu 9, baadaye ikaongezwa vitu vitatu vikawa 11 mpaka vikawa 13 baadaye. Kwa haraka tu ilitengenezwa na mmea unaitwa haba sauda, ambao haba sauda huwa shifaun likulli dai, ni tiba ya kila ugonjwa. Haba sauda, Mtume sasa anasema maradhi yote inatibia, maradhi ya nguvu za kiume inatibia. Lakini pia haba sauda kitaalamu ya watu wa kidunia wanasema inatibu maradhi 70, lakini inaongeza CD4 pia haba sauda, kwa hiyo inaongeza power. Lakini hii haba sauda pia iliwekwa humu, tukaweka pia na asali, asali yenyewe kabisa. Asali yenyewe tu ni tiba ya nguvu za kiume, kwa sababu asali si zaidi ya michanganyiko ya miti milioni duniani bwana. Kwa hiyo asali ni mama wa dawa, pia iko humo. Asali inaongeza damu bwana. Asali inatibu ugumba, asali inatibu kiungulia, asali inaondosha makovu sehemu zilizoungua, asali inaongeza damu zikaenda spidi, ikawekwa humo kwenye dhoful jinsia. Kwa hiyo hii haitibu nguvu, tuna mambo mengine mengi na ni dawa tamu, yani unakula huku una enjoy. Lakini ikawekwa na ufuta ndani yake, ufuta kiasi ambacho pia ni control ya sukari pamoja na mdalasini pia umo. Lakini pia ufuta unatengeneza lubul faham, fahamu kali zile. Kwa hiyo ufahamu pia ni hisia, kwa hiyo ufuta unatengeneza hisia. Lakini tukaweka na kitu kinaitwa khulinjani. Khulinjani inatibu chesti. Mtu ambaye chesti chake ni kibovu hawezi tendo la ndoa, lakini mti wa khulinjani unaamsha amsha wenyewe hisia. Lakini pia tukaweka kitu muhimu kama karafuu. Karafuu ni zao ambalo kwanza lina tabia ya kuhifadhi kiwango cha joto mwilini. Lakini tukaweka na jinja, jinja hii nini, dala tangawizi ina vitamini B complex, inasababisha mishipa kama 180 kufanya kazi kwa wakati mmoja. Na tangawizi ni mmea ambao tumesisitizwa tuutumie kwa sababu unatibu kensa za sampuli zote. Kwa hiyo hata mtu mwenye prostate cancer huwa tunampatia dawa hii na inamsaidia. Kwa hiyo pia ndani yake imewekwa tangawizi. Na tangawizi ukiichanganya na asali pia ni tiba ya kumbukumbu. Yule mtu ambaye sio abakari basi atumie hivyo, atasaidika sana. Imebeba mambo mengi. Ina mmea wa pilipili manga. Pilipili manga hatari bwana. Pilipili manga inasababisha spidi ya damu. Umeona? Na damu ikitembea vizuri, ule mshipa go una open vizuri, una sharp switch open faster, afu wa return unafunga, kiungo kinasimama, utafikiri mfupa sawa sawa bila kuumwa kichwa. Kwa hiyo damu ina rotate, ina do well katika sehemu zake. Mtu anakuwa si mchezo. Sisi tunamwambia mtu ambaye hajaoa asitumie hii mwiko bana, tampelekesha pelekesha. Lakini safari hii tukaiweka mpaka na karanga. Karanga ni mmea mzuri kwa sababu karanga ni tiba ya moyo, inaleta mafuta yanaitwa mafuta ya omega, mafuta ya omega, lakini inasaidia pia. Lakini tukaweka na hizi mbegu za maboga zikasagwa zikawekwa ndani yake. Hiyo mbegu ya maboga ndio usiulize sasa, hisia kamili. Hata yule mtu ambaye hana maziwa basi akitumia hii mashallah anapata maziwa kunyonyesha. Mdalasini ni tiba ambayo inaondosha gesi na machovu na maumivu ya viungo pia. Imemixiwa ndani yake. Mchawi hapa ni formula tu. Ukiweka ovyo ovyo haifanyi kazi. Fanyi kazi. Na kuna baadhi ya mimea inayosababisha mtu pia kuchelewa. Hii ina vitu takriban 13. Kwa haraka haraka siwezi kuvitaja vyote. Kwa hiyo hii dawa ni power of many. Inaitwa dhuful jinsia. Imefanya kazi vizuri sana. Imesaidia watu wengi na mimi nimefurahi. Ni dawa ambayo pia mtu mwenye salasul baul, kichocho mkojo, mkojo hauna break, inamsaidia sana. Kwa hiyo matatizo watu wanatumia hii dhuful jinsia.
Lakini tukapata dawa nyingine ya nguvu ili kuleta na uzazi pia na kuzalisha gameti ume kama ziko chini ya milioni 1, milioni 10, basi inatoa kuanzia milioni 4 mpaka kuendelea. Hii inazalisha na inaongeza kasi ya kuchupa. Ili mtu apate uzazi lazima maji yake yawe na kasi ya kuchupa. Ili nalo ni tatizo jingine. Tukatengeneza dawa inaitwa Maulidatun. Maulida, mawalidi, mazazi. Ndio hiyo Maulidi Annabawi Sharif mfano wake. Kwa hiyo hii ni mazazi, ukichanganya na dhofu ni mle mle power. Lakini kwa fadhila Mwenyezi Mungu tukapata dawa nyingine. Hii ilitakiwa tuiite hakuna kulala. Shekhe wangu wa zamani alionifundisha hii dawa ya dhoful jinsia aliita hakuna kulala, na hakuna kulala kweli. Utalalaje wewe umetumia dhofu jinsia? Utalalaje wewe? Habari yake nzito. Wa dhoful jinsia lirijal maulidatun. Tukapata dawa nyingine, kwa sababu dawa zetu hazina majina ya Kiswahili, ni majina ya Kiarabu. Tukaipata dawa moja inaitwa Mathna wa Thulatha wa Rubaa. Hii nayo ikawa ina dawa, ina sifa mbili. Hii na hii ni dawa za suna. Hii hapa ni dawa za kisuna, yani za athari za kihadithi, lakini na dawa za kiasilia ikiwemo mkunju ndani yake, ziko dawa kama hizo, shairi ndani yake, ziko ndani yake na zina faida tele. Kwa hiyo dawa za nguvu za wababa tukaa tunazo hizi tatu, lakini tukatengeneza dawa ya ine ya kuchelewa. Dawa hii ikawa inaitwa Inzal. Inaitwa Inzal, maana inzal ni nuzuli almanii, kushusha. Kwa hiyo hii mtu kweli akipaka ni oil, ni mafuta zait, anachelewa katika habari yake hii. Anachelewa kuanzia nusu saa mpaka lisaa. Aweza akaua. Inzali. Inzali katika utundu utundu na rehema za Mungu ikaja kupokelewa na dawa inaitwa Nuzulu. Nuzulu. Baada ya inzali ikaja nuzulu. Ni tasrifu kidogo tu. Hii nuzulu ikawa ina sifa mbili, inachelewesha lakini pia inakuza kuza kidogo na hizo habari. Lakini kwa fadhila Mwenyezi Mungu iliyokuwa kubwa, wenyewe wanasema fa idha kunta fi shay'in fakun fihi. Ukiwa katika jambo hebu kuwa serious nalo. Ukiwa serious nalo Mwenyezi Mungu kuna vitu anaongeza. Ukiwa msomaji wa Qur'ani sana unapata idea ya ubunifu wa sauti na viraa mbalimbali, kwa sababu umedumu mle. Utakuta sika ulikuwa huiwezi, sasa hivi unaweza na bayati, vitu kama hivi. Sasa pia ukiwa mtu unatengeneza madawa, mara unazidi kupata ziada na ziada. Tukapata dawa hii iliyochanganywa miti, mafuta karibia sijui 9 au vipi gani, kibiriti upele, mwegea, mlemera tunauita. Mlemera ni mti ambao unarefusha tu yale maumbile. Ni dawa ambayo inanenepesha na inarefusha maumbile. Na hii dawa hii nisikilizeni sasa. Watu wa aina nne inawatibu. Yule mtu ambaye maumbile yake yamekuwa mafupi kwa sababu ya kuyachua, masturbation, alistimna'u bi mubasharatin, basi hii hapa inamsaidia kwa sababu ile mishipa ishasinyaa. Wajua tendo lile latumia nguvu sana, latumia nguvu mpaka mikono yachoka, lakini ile habari bado haijachoka, kwa sababu mtu kiungo chake kikiwa hewani akili yake inapata upungufu. Mara tahamakia mikono imeota matege, unaona sasa shughuli yake. Na ile bwana kama laana, ukifanya kuacha uwezi. Na vijana wengi nakutana nao wananiambia, shekhe, nishalaaniwa na Mungu nini nini wewe? Ambia hata nikifika choo cha msikiti imamu akipiga maneno mawili matatu, mimi naomba ruhusa naenda kumaliza habari. Maradhi haya. Yaani hii habari isikie hivi hivi. Siku moja mtu mmoja bwana, tumefanya itikafu, Akankamatisha mtu, tumelala msikitini afanye masturbation, sema la haula wala quwwata illa billah. Habari kali kweli kweli, mpaka wenyewe wanajiridhisha, sema bwana, hizi ni hatua za ukuaji. Hatua gani? Inaleta matatizo ya mkojo baadaye ile, lakini inakuathiri. Na leo nyie mnaonisikiliza wa mbali na wa karibu, ama ukimtafuta mtu ambaye hajapitia mikwato hiyo, 10 kwa mmoja, 10 kwa mmoja. Kimuuliza mtu, shekhe wangu wewe vipi? Astaghfirullah, astaghfirullah, mtihani kweli kweli, ungefanyaje? Ungefanyaje? Oa oa shekhe wangu. Ile kitu shetani kweli kweli. Kuna bwana mmoja anaoa saa 7 mchana, anaoa saa 7 mchana, kaambiwa kaoge bwana, tuondoke, muda ushasogea, twenda funga ndoa. Ile kwenda kuoga bafuni, ananiambia ananihadithia, ile nenda kuoga bafuni, ukijua ile kitu ina utumwa mbaya, pale pale najiambia aisee, leo nikimkamata huyu nitamuua. Basi ile kufikiria tu pale pale akaanza kufanya mambo yake tena. Sasa wewe waoa jioni sasa hivi wafanya, na si kweli eti mtu anayefanya hivyo ana nguvu nyingi. Wapi? Hamwezi mtu. Nikamwambia kisha ikawaje? Ambia siku hiyo hiyo anamuita mwenyeji wake, shehe wangu we, sielewi, sielewi, naona washaniroga. Urogwe na nani? Ulijiua wewe. Sasa wale ambao wamefanya kitu hiyo, mambo yakarudi ndani, hii inawasaidia. Mtu wa pili ni mtu ambaye hajafanya lile tendo kwa muda mrefu, muda mrefu hakufanya lile tendo, basi walillahi alhamdu, pia maumbile yanakuwa madogo, hii inamsaidia. Mtu wa tatu ni yule mtu ambaye kwa kweli anaishi mikoa ya baridi na anaoga sana maji baridi, maumbile hurudi ndani, na mwenye ngiri pia inamsaidia. Kwa hiyo watu wenye matatizo hao huwa wanasaidiwa na mti huu wa mwegea. Sasa hata kwa kiasi fulani mtu ambaye ana mashetani majini mahaba pia inasaidia hii ya chini. Kwa hiyo dawa hizi ngapi? 2, 4, 6. Hizi ndo dawa zetu sisi kuwasaidia wanaume wenzetu, lakini kwa kipindi kirefu waloshukuru zilizowasaidia wameshukuru, na ambao zimewasaidia lakini si 100 kwa 100 pia nao wameshukuru kwa kiasi hicho. Sasa leo ikatokea neema kubwa sana, ambayo neema hii ya ajabu. Hapa katikati kumetokea misukosuko ya ajabu. Kuna mtu, huyo mtu ana wake zake wanne. Sasa huyu mtu alivyokuwa ana wake wanne, amenisababisha kuingia mazingira ambayo hata sikuyategemea, na ameleta faida. Mke wake mmoja kafanyiwa sihiri. Umenielewa vizuri? Alivyofanyiwa sihiri, basi akimtembelea yule mke wake mmoja, basi gari lake linazima kote. Ili awe mzima, ukijua watu hawamuogopi Mungu hutengenezana, ili awe mzima asiende pale. Sasa kaenda mara ya kwanza hakuamini. Alipokuwa hakuamini, akaja sisi tukamfanyia kisomo, ile habari ikaisha, na yule mke wake tukamfukiza. Akaenda akaenda, wale wanaomfanyia ubaya wakamwahidi tena tutatupa bomu jengine. Akatupiwa bomu bwana, akafeli kwa mara ya pili. Akaja tukampiga piga dua, hizo habari zikaisha. Akaambiwa bado haukomi, humwachi huyo mwanamke. Akaenda kwa mara ya mwisho akapigwa. Alivyopigwa, tulivyokuja kumpiga na visomo, ngoma ndo kwa heri. Alilia sana, alisikitika sana. Alivyosikitika sana, nikakaa chini nikatengeneza baadhi ya dawa hizi, na hizi dawa hizi nilivyompatia hizi dawa zikamsaidia, na nyingine nikaongezea kutoka Tanga pia nikazipata. Sasa hizi dawa nikazitenga pembeni kabisa, na hizi dawa sijui niziiteje. Dawa ya mwanzo, unaona hizi dawa mbili hizi, hizi dawa mbili hizi, matirio yote ya hizi dawa mbili kwanza yamekusanywa sehemu moja kitaalamu. Nimeona mimea haidhuriani, wala hakuna mmea unaweza ukaipoza dawa nyingine, alafu nikaongeza na mimea mingine, basi nikaipata dawa inaitwa At-Taghyibun. At-Taghyibu asili yake ghayaba fi Tusiseme sana sasa hapo. Hiyo ghayaba maana yake ni taghyibu, mzamisho kwa kifupi. Sasa hii hapa ataghyibu ni dawa ambayo imechanganywa, naweza nikasema ina power kuliko hizi. Huo ndio ukweli wa mambo. Yule bwana nilimchanganyia dawa hizo kabla sijazipa majina, basi miongoni mwa dawa zilizomuopoa na ananishukuru sana mpaka machozi yake na amiliki kwa furaha aliyokuwa nayo. Hii ya kwanza nikampatia. Dawa ya pili ilikuwa ikiitwa Majra Damu ambayo tunayo hapa. Hii ni dawa ina mmea kama mmea ule wa mvuti na pakanga, yani wazi wazi ile mimea ni mizuri sana, inaamsha hisia, lakini mmea ule nikauchanganya na mti tuliopata Tanga, tukapata sifa zake, unaitwa mshushu wa mbuzi pamoja na mhasha. Mshushu wa mbuzi mliona kwenye video. Basi hii dawa kwa sababu ile majra damu ile niliiwacha kwa sababu ina kauchungu kwa mbali, lakini hii dawa baridi tamu kweli kweli. Kwa hiyo hata mtu mwenye tatizo la figo hii anatumia tu, hakuna mushkeli, raha kweli kweli. Kwa hiyo dawa ya mwanzo ni hapa inaitwa Alqawiyul Awwal, na hii inaitwa Ataghyibun. Huyu ni mtu ambaye alipigwa sihiri na akapoteza. Sasa mtu ambaye hana sihiri amekufa tu, iwe ni masturbation, iwe ni vyakula, itamtengeneza kwa sababu kundi ya dawa hizi kuna dawa zinazosafisha. Yule bwana nilimpa vidonge ambavyo kwanza vinatoa sumu mwilini ya kawaida, poison, lakini vinafresh sihiri dakika moja. Hivi vidonge vinaitwa Nadhifatun. Hii Nadhifatun anakunywa kidonge kimoja kila baada ya siku mbili, viko 10 hivi. Kwa hiyo kama kwanza ni issue ya cholesterol inaondoka mafuta, kama ni issue ya uzito wa mwili inapunguza, lakini kama ni issue ya sihiri inaondosha kabisa. Yani mtu lazima awe mpya. Yani hapa unaanza mwanzo kabisa, masmuma zote mwilini zinatembea. Hii hapa Nadhifatun, hewallah. Lakini sijakoma. Nikatengeza tena dawa huku tuliipata dhoful jinsia. Sikiliza sasa habari utapenda. Hii dhoful jinsia matata sana na haijafa, inafanya kazi. Imepanda chati mimea 13. Ile mimea yake 13 imechukuliwa mimea 9, imetiliwa kwenye dawa inaitwa Bilatul Funun. Bilatul Funun maana yake ukumbi wa fani. Makhlutu nyingi zimezama humo. Hii Bilatul Funun ikaongezewa na kitu adimu kinaitwa mshushu wa mbuzi na mhasha na karanga. Tulipoenda Tanga, mjomba wetu alituonesha mshushu wa mbuzi. Tulipotoka Tanga bwana, mi gari niliendesha mwenyewe, na kwa sababu tulikuwa na kundi kule, nikwambieni tu kitu sababu tulikuwa na kundi kule, sijawaonesha watu wakaona vipi anakula si mzima nini, lakini nikwambieni ule mshushu wa mbuzi niliupiga vizuri sana kule Tanga. Habari yake ilikuwa nzito. Kwanza hamna watoto wetu hapa, hamna watoto. Hatari. Vijana sema hatari wanaume. Yaani nilikuwa mpaka wakati nakuja njiani nikaa nimebugia karanga huku na mshushu wa mbuzi huku, nakutana na askari nikasema huyo askari asije akaniona na la mirungi bure, mimi si mtu wa mirungi, nikaitoa ile. Akaniambia shekhe nini? Nikamwambia onja tu, wewe onja tu. Wewe onja tutaelezana. Habari yake nzito shekhe. Mshushu wa mbuzi usikie hivi hivi. Mwenyezi Mungu amrehemu sana yule, ampe rehema zake yule mzee. Yaani mshushu wa mbuzi nilivyokuja hapa Dar es Salaam bwana, cha mwanzo niliupika kwenye sufuria na mwingine nikaweka kwenye blender nikasaga, mwingine nikaweka kwenye mashine nikatoa unga. Ule unga nikapika humo na ule mchuzi wake nikaweka humo mshushu wa mbuzi nilivyo mix na dawa zingine kabla sijatoa kwanza. Mtume sallama alivyoanza kazi ya da'wa, ilianza da'wa sirriyati 3 sanawati. Akaanza miaka mitatu, akaanza ahli baiti wake, waman yasdiqu bihi min asdiqaihi waman yathiqu bihi min asdiqaihi, na wale wanaomkubali katika jamaa zake. Na mimi nilianza na ahli shura wangu kwanza. Bwana hebu onja bwana. Bwana hebu piga bwana. Baada ya mimi mwenyewe kupiga kichupa kizima.
Tena ukipiga unakificha, make wakiona haya nini kama sio kutafuta sifa nini? Haya testi bwana nzuri bwana, nzuri bwana. Basi tumeipata Bilatul, tunatangaza tu kidogo biashara yetu, tusiombane. Tusiombane hizi haziombwi hizi. Bilatul Funun. Alhamdulillah. Sasa kuna rafiki yangu mmoja wa Kiarabu yuko Dubai, yuko na jamaa yake wa Kipakistani, wote ni jamaa zangu hawa. Waliniomba dawa ya kukuza ile hali ya maumbile, hali ya kuwa kwamba wao hawajajichua, hawana sababu, wanataka tu hizo habari zikae vizuri. 6 to 7 hapo utakuwa ushaelewa. Niliwapatia mzigo wetu wa Twawilu, wakanambia wale mabwana imefanya lakini sio vile tunavyotaka. Basi wakanionyesha formula ya daktari mmoja ambaye yuko India, simtaji, ana dawa yake. Hiyo dawa yake amechora picha za mwegea. Wakasema, shekhe, tengeneza hizi, tengeneza afu ziwe mfumo wa kuchua kadha kadha. Basi nikatengeneza na nimewatumia. Niliwatumia mara ya kwanza, akasema madhubuti kweli kweli, yale mambo yetu yale. Wakanipa formula hiyo, formula ni nzuri kweli kweli. Unajua India ndo mambo yote wanaweza sana madawa. Nikatengeneza twawilu mpya, yani leo ndo bismillah inaitaja. Hii twawilu ya zamani haijaharibika, iko safi. Lakini nikatengeneza nyingine inaitwa Al-Kubra. Hii Al-Kubra from Kibamia to Dushele. Sawa eh? Sawa eh? Kibamia aibu bwana. Aibu kubwa sana. Mtu akikoa na wewe inakuwaje? Wababa wengi wanalalamika kwamba mambo gani ya kijinga haya. Maana hata asubuhi mtoto wangu akijisaidia naona aibu mimi kanishinda. Sasa Dushele dawa yake nyingine imekuja hapa. Hii inaitwa Al-Kubra. Sawa eh? Al-Kubra inakutoa min sughra ila al-kubra. Sawa eh? Ila al-kubra. Sawa. Kuna nini? Kuna kabir na kubra na akbar. Sasa hapo tupo kwenye al-kubra. Alafu hii al-kubra inaendana pia na vidonge vyake. Vidonge vyake dawa yake inaitwa Zaida. Hii Zaida kwanza siri yake, matirio yote ile dawa ya zamani dhoful jinsia 13 kasoro maziwa, zote humo zimezama humo. Zote zimezama, na asali haijazama isipokuwa imewekewa watu. Ndani yake kuna watu humo. Hii hapa inazidisha hisia, lakini na maumbile pia vile vile. Sasa hivi sasa tumekuwa matajiri wa dawa nyingi za ndani za wakina baba, ambazo sasa hapa dawa za mwanzo tumesema ziko 3, 4, 5, 6, na dawa za sasa hivi ziko 3, 6. Kwa hiyo sasa dawa za wababa ziko 12. Ushauri wangu, ili tatizo ni janga, kama nilivyosema ni janga la dunia, na mke mrembo akidai talaka inauma sana, inasikitisha sana. Lazima tuwamiliki wanawake, na dunia ya leo itakiwa kila mtu awe na wake wanne. Awe na wake wanne. Wenyewe wanasema ni starehe ya maskini, kasema nani? Hii ni starehe ya watu wote bwana, hii ndio heshima. Kwa hiyo sasa mimi nitakuambia hivi, wewe agiza hizi dawa, chukua system ya zamani dhoful jinsia pamoja na bilatul fununi moja, alafu chukua sasa twawilu ya zamani pamoja na al-kubra mbili, alafu sasa chukua hii hapa mathna wa thulatha arba na maulidatun. Hii mathna ni ile Sheikh Haidari aliitolea habari. Sasa Sheikh Haidari kisharudi Maka sasa hivi namwambia wewe ulisema hivyo tu, sasa imekuja kiboko yake inaitwa at-taghyibun.
Aka kachupa kamoja kana compare zote hizi mbili, kanatisha zote, we beba hizi. Halafu sasa kuna inzali na nuzuli machelewesho. Hii inzali na nuzuli hii ya kisasa twawilu mpya al-Kubra pia inayo sifa ya inzali na nuzuli. Kwa hiyo hapa dushele linapatikana na kuchelewa kwenda kufika Kariakoo. Yaani Kariakoo ni hapo tu, wewe unafika kesho kutwa. Habari nzito. Hizi zote zinamezana hizi. Lakini pia na zidonge za pawa, na hii kusafisha uzito wa mwili, sumu za mwili, sihiri kwa wale waliofanyiwa uchawi ni muhimu sana. Lakini wasikose na Alqawiyul Awwal. Hii Alqawiyul Awwal pia machovu ya viungo, kuondosha homa kama malaria, UTI, typhoid pia ina combine sehemu hizo. Ni miti mizuri hii, ichukueni. Na hii pia so ina mmea wa mhasha, hata kidonda cha ndani, bawasiri, hemorrhoid pia inasaidia. Hizi dawa kwa kweli ni kuoneshe kwa hapa tu upigiwe picha, manake siwezi kuzibeba zote. Pale ambapo unahitaji kuziagizia hizi dawa utazipiga tu picha zako bwana, zile dawa ziko hivi. Na mimi nikiona sasa hivi, sasa tunasema dozi ya kina baba ilikuwa chupa 6, hivi sasa imekuwa chupa 12, na hii ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jinsi zinavyotusaidia. Ningekuwa na uwezo ningewapa watu bure, watumie mpate sadaka. Niombeeni Mungu anipe utajiri huo, niandae product kama hizi niwape watu bure, lakini sasa hivi bado natafuta, na nikipata vitu vizuri kama hivi na mimi najua nitasogea kwa njia moja ama nyingine. Namuomba Mungu tuzikufaeni inshallah, na zitakufaeni. Hapa hizi ziko tatu, ukipiga picha mwenyewe screenshot piga vizuri. Alafu kuna hii hapa, mzee Twawilu aheshimiwe sana. Alafu na kuna hii na Dhifatun aheshimiwe sana. Na huyu mzee Inzali, Inzali ametusaidia, tumechelewa chelewa sana. Mungu ambariki, amtilie uwezo zaidi, pamoja na huyu mdogo wao Nuzuli. Hizo hapo inshallah. Maneno yangu kwa kipindi hichi ni haya, na hii ni njia ya kukwamuana inshallah kheri. Niseme tena, pamoja ni masala kidogo ya kibiashara, lakini pia ni masala ya kusaidiana. Na hizi dawa zetu hizi tunajua watu wengi mbalimbali wanakuja kuchukua. Kwa hiyo hatuna hofu, kwa sababu tunajua watu gani wanafuata, watu wakubwa, watu wa sampuli mbalimbali. Hata asubuhi nilikutana na mzee ambaye sina hata umri naye, ametoka mbali Tanga, mzee wa Kiarabu, asema nimeziona nyingi mtaani zauzwa, lakini nilivyokusikiliza na heshima yako nikaamini zinanisaidia. Na mimi leo kabla aljumaa mzee wetu yule nilimuuzia wallahi kwa kifua mbele mwenyewe, nikamwambia zitakusaidia, na nina hakika zitamsaidia, na hatontoa utu wangu, zitamsaidia inshallah. Pale ambapo tumeshindwa ni juhudi za kibinadamu zimeishia hapo, lakini pale ambapo tumeweza, letu tuloliweza ni hili inshallah khairi. Naam, niseme tu zawia yetu, senta yetu, sisi ni watu wa nchi ya Tanzania. Katika nchi za Afrika huku sisi tupo Tanzania, lakini katika Tanzania kuna mikoa 26, sasa hivi imezidi sio ni 27. Mkoa wetu sisi ni mkoa mkubwa, mkoa wa Dar es Salaam, senta ya jiji letu hasa. Lakini pia ni mkoa ambao una uchangamfu mkubwa pia kibiashara. Katika mkoa huu bila shaka una wilaya zake. Sisi tuko wilaya ya Ilala, lakini Ilala ina vitongoji vyake, mitaa yake. Sisi tuko mitaa ya Buguruni, tena Buguruni kwenyewe mtaa unaitwa Mivinjeni. Nyumani katika YouTube zetu tushawahi kueleza location zetu. Yule ambaye yuko mikoani, yuko nje ya nchi, nchi jirani Kenya, Uganda, na Tanzania yenyewe, wanaweza wakaja wakapata bidhaa, lakini mkono wetu ni mrefu. Popote ulipo tunaweza tukakusogezea bidhaa. Netherlands tutakuletea, Belgium tutakuletea, China, India tutakuletea, Malaysia, Norway, Canada tutakuletea, USA, UK, Arabian tutakuletea, lakini pia na mabara yote tunaweza tukakuletea inshallah bidhaa zetu hizi. Baadhi ya nchi chache ziko branchi zetu kama nchi jirani Kenya, pahala panaitwa Guraya kwa Mwangi Samaki. Lakini leo inshallah njia za kutupata siku hizi dunia imekuwa kijiji, ni mawasiliano. Naomba makameramani au wanahabari mnisaidie kitu kimoja, hasa wazee wanalalamika, wanashindwa kupata huduma kwa jambo moja, kwamba wameisikiliza habari, wameielewa na wameitamani, lakini kutokamana na umri wao wa uzee, macho yao madogo, sasa zile namba ndogo sana hawazioni. Kwa hiyo mtawakuzia namba, na mwingine ni mzito, anaona kama zapita kwa haraka. Mimi naamini zilishatengenezwa vizuri, isipokuwa utu uzima. Kwa hiyo ombi lenu pia tumelisikia, namba zitakuzwa, zitapita hapo, nambari ya kupita na mimi nazionesha pia mbele yenu. Kuna namba ya Tigo, Airtel, Voda, Airtel. Hizi namba hizi hizo hapo. Nazo namba 10, sijajua kama hapa ziko zote. Zote hizi wewe angalia, chukua unayoiweza. Alafu sasa, kwa sababu tupo kazini, tupo kidawa zaidi, ma indana al-utra fi al-layl wa nahar, hatuna likizo sisi. Piga usiku, piga mchana, utajibiwa, wala hutoambiwa msumbufu we usiku huu, wala hutopiga ukasikia simu imezima, wala hutowekewa sharti kwamba usitume message, piga. Wewe kama ni SMS piga, na mitandao yote ya kijamii tuko nayo. WhatsApp tunazo, WhatsApp tunayo, Imo tunazo vile vile, lakini na mitandao mingine, Instagram pia ipo ndani yake, Twitter, Tango na mengine, Viber, sawa yote ipo. Kuna baadhi ya nchi kama Omani, WhatsApp ina shida kwao kutumia Imo. Tupigieni kwa Imo, tutasikilizana hata watu waliokuwa Saudi Arabia. Lakini wengine kama Ulaya hutumia sana WhatsApp, tupigieni kwa WhatsApp. Waliokuwepo ndani ya Tanzania basi tupigieni kwa hizi call za kawaida. Na mtu akituma message inshallah inaweza ikachelewa kujibiwa, lakini itajibiwa, lakini haidharauliwi simu ya mtu. Na usishangae pale midam ni namba hizi, mtu akikwambia anazungumza kwa niaba ya Sheikh Othman, ikiwa hujaridhika piga video call, mwambie sawa, napenda nikusikilize, lakini naomba nimuone Sheikh pia, inawezekana, hakuna wasiwasi. Nakushukuruni sana kwa muda wenu. Mwenyezi Mungu namuomba nisome sala moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ili kusudi sala hii ya Mtume, kwa sababu sala hii inatibia maradhi, iwe ni niabatan ya hadhihi adwiya, ya dawa hizi zipatwe na shifaa ili zikawafae watu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha. Kwa baraka ya sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tutapata uzima na afya. Niwakumbushe kitu kimoja wapenzi, jana nilitoa klipu moja ilizungumzia as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Jana nilikuwa nakohoa kwenye ile klipu mpaka nikasema nilishindwa kwenda kwenye darsa. Nikasema nimekumbuka sala ya Mtume hutibia maradhi, wacha nishike kifua changu nisome, alafu nitaamka kesho mzima nitaweza kuhutubu. Kifua kilikuwa kibichi. Wallahi nimeshika nikasoma mara moja tu kama hivi nilivyosoma. Leo mimi bwana nimekuwa khatibu. Tena nimeongea muda mrefu na kufoka hasa. Alafu sasa ukijua nilikuwa fiti, nilikuwa nao kina Sheikh Omar Muhia, sijawaachia kuswalisha, nimeswalisha mwenyewe. Ningekuwa hoi taabani nisingesalisha. Lakini bado nilikuwa ndani ya mzuka na ujue nimepoa. Kisha baada ya hapo nikaongea tena baada ya sala. Na nilivyoongea tena, nilivyokuja hapa tena si nimesema. Hata tokea naanza kusema hapa mmeona nikikohoa kohoa.
Ni jana tu klipu ile nimezungumza. Ni jana tu klipu ile. Kwa hiyo hii sala hii inatisha. Hebu ngoja niongezee tiba tena, na tiba hii pia ingie kwenye dawa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin.